Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo nataka tuzungumze ni kuhusiana na issue ambayo ameifanya huyu mwanadada anayekwenda kwa jina la Malaika Cute. Nadhani utakuwa umeshawahi kumuona huko mitandaoni. Ni moja kati ya wadada ambao sasa hivi wana make headline kweli kweli mitandaoni, watu wengi sana wanamzungumzia, na hii ni kutokana na suala la Harmonize kuwa single. Nadhani kuna ka history kalitokea hapa kati kumuhusu Harmonize na huyu bidada Malaika Cute, kwa sababu Harmonize bwana alishawahi kuposti video Sorry, huyu Malaika Cute alikuwa anaposti video zake akiwa anatembea na nini. Mwanadada ana shape, ameenda kufanya surgery, ana bonge moja la shape, na watu wakasema kwamba kuna watu walikuwa wanaenda sana kucomment katika page yake, wanasema kwamba bwana Harmonize akikuona umeisha. Yeye akawa amekerwa na hiyo issue, akasema kwamba Harmonize kwake ni uchafu, issue ambayo ikamake headline. Mashabiki wa Harmonize walimind sana, lakini Malaika Cute akaja akaomba radhi, na hivi karibuni Harmonize sasa hivi yuko single, Malaika Cute naye yuko single. Wadau wakawa wana suggest kwamba Harmonize kama vipi aruke na Malaika Cute kwa sababu ni mwanadada ambaye yuko single, ana trend hapa town. Kwa hiyo akiwa na Harmonize kapo yao ita trend sana, lakini pia vile vile Malaika Cute yuko na shape, vitu ambavyo Harmonize anavipenda, na Harmonize pia alishawahi kuweka wazi kwamba yeye hajali kama mwanamke awe ana kitu OG au artificial, yani kwamba hajali kama mwanamke awe ana shape original ambayo amezaliwa nayo au ameenda kufanya surgery, yani artificial. Yeye anachojali ni kwamba anakwambia machine is machine, yani big machine. Anazungumzia mambo ya mishape ya hawa wadada. Kwa hiyo watu wameona kama vile kwa namna moja au nyingine huyu Malaika Cute ni perfect couple kwa Harmonize, lakini ukizingatia kwamba kuna history kwamba huyu Malaika Cute alikuwa ni mke wa Ricardo Momo. Ricardo ni kaka wa Diamond, umeona eh? Lakini pia vile vile wakati Harmonize akiwa yuko WCB kwa Diamond kule alikuwa anasimamiwa na Ricardo. Ricardo ndo alikuwa personal manager wa Harmonize. Kwa hiyo kuna ka respect fulani hivi kapo kati yao. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba ni ngumu kidogo Harmonize kudate na ex wife wa Ricardo Momo kwa sababu Ricardo anaheshimiana naye, alishawahi kuwaga meneja wake kipindi Harmonize yuko WCB. Umeona bwana eh? Na ukizingatia kwamba Malaika Cute ana watoto wawili na Ricardo, kwa hiyo issue ya yeye kudate na Harmonize au Harmonize kudate na Malaika Cute atakuwa kama vile amevunja bro code inaitwa. Unaona eh? Yaani kudate na ex wa mshikaji wako au mtu ambaye alishawahi kuwaga rafiki yako wa karibu, mtu ambaye unaheshimiana naye, huwezi ukadate na ex wake. Unaona? Yaani kwamba hiyo ni principle ambayo wavulana tumewekeana. Kwa hiyo hii issue ya Harmonize kudate na Malaika Cute sidhani kama inawezekana, na watu wengi sana wameshagundua hilo, lakini kuna watu ambao hawajui hizo ethics, kwa hiyo waga wameendelea kusuggest kwamba Harmonize adate na Malaika Cute, lakini Harmonize naye pia anapita na huo upepo vile vile, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram jana aliweka video ya Malaika Cute akiwa anacheza wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la You Better Go. Ni moja kati ya track ambazo ameziachia Harmonize hivi karibuni. Kwa hiyo wadau wakaiona ile na moja kwa moja Harmonize akaiposti kwake, akaitagi pia kwa Malaika Cute. Kwa hiyo hii video ilikuwa iko pande zote, kwa Malaika na pia kwa Konde Boy. Ikaibua mzozo upya kwamba okay, Harmonize ameanza kufanyia watu wakawa wanasema kwamba Harmonize ameanza kufanyia kazi yale maoni ya Watanzania mashabiki zake kuhusiana na swala la yeye kuamua kuhusiana na swala la yeye kudate na Malaika Cute. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wadau wakaanza kuhisi kwamba ohe, bwana, inawezekana labda Harmonize sasa ameamua afanyie kazi ile issue kutokana na hiyo video ambayo ilionekana akiwa Harmonize amemposti Malaika Cute akiwa anacheza wimbo wake wa You Better Go. Sasa leo bwana Malaika Cute amefanya interview na ameulizwa kwamba je, kuna nini ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, kwa sababu inaonekana kama vile kuna ukaribu kati yao kupelekea kwamba imeonekana Malaika Cute amepostiwa na Harmonize kwa mara ya kwanza, yani officially kabisa katika ukurasa wa Harmonize Malaika Cute amepostiwa. Kwa Malaika ameulizwa hilo swali kwamba je, kuna chochote kinaendelea, kuna ukaribu wowote ambao upo kati yake yeye na Harmonize? Malaika Cute amekanusha hiyo habari, amesema kwamba yeye kupostiwa na Harmonize ni kwamba ni kutokana na kwamba yeye alionyesha kwamba anaipenda nyimbo ya Harmonize ya You Better Go, na Harmonize pia ameappreciate support ambayo ameipata kutoka kwa Malaika Cute, ndio maana ameposti ile video, lakini hawana ukaribu kabisa. Umeona bwana eh? Yeye aliamua tu kumsapoti basi. Kwa hiyo mwanamitindo Malaika Cute ameamua kufunguka hilo kuhusiana na posti ya Harmonize na maneno ambayo alikuwa ameandika Instagram. Umeona, kwa ameeleza kwa urefu kabisa kwamba yeye na Harmonize hawana ukaribu, hawajawahi kukutana kupiga story, yani hawana urafiki wowote, ila tu ni mtu ambaye anamsupport na Harmonize ameappreciate support ya Malaika Cute, ndio maana akaposti ile video na hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea kati yao. Ni mtu ambaye yuko peace naye, anamkubali, anakubali kazi anazozifanya, Iko hivyo. Kwa hiyo Malaika Cute amedifuse hiyo situation, ameamua kuweka hivyo vitu clear, hajataka mambo yawe mengi kwa hayo aliyozungumza. Kwa hiyo wadau sasa hapa katika comment watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli mdogo mdogo anaanza kuingia kwenye mfumo wa konde huyu dada, subirini muone. Kuna watu wanasema kwamba mdogo mdogo Malaika Cute anaanza kuingia kwenye mfumo wa konde. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyo ni mwanamitindo, mwanamitindo gani sasa jamani? Kwa mtu anasema kwamba bwana, Harmonize alisemaga uchafu, leo imekuwaje, mbona analeta shobo? Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu dada anataka kujitoa ufahamu. Kwa sababu kwamba hajasema jamani, hajasema Harmonize ni takataka, si alisemaga huyu. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kukumbushia ile comment ambayo aliijibu Malaika Cute kwenye ukurasa wake wa Instagram muda kidogo, akiwa anadai alivyomjibugi shabiki kwamba Harmonize ni uchafu kwake, lakini alikuja akaomba radhi na kuielezea vizuri situation ilikuwaje mpaka ikafikia huko kumjibu shabiki ambaye alikuwa ana comment kwamba Harmonize akikuona umekwisha, yeye akasema kwamba Harmonize kwake ni uchafu. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize ana type huko, subirini muone. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ila wanawake bwana, huyu si alisemaga kwamba Hamo kwake yeye ni takataka, leo imekuwaje anamzungumzia vizuri hivi? Kwa mtu kwamba bwana waandishi nyie bwana mmekuwa wanafiki ka. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu Malaika Cute mbona sio mkali? Kwa mtu kwamba bwana waandishi wa habari yani mmeamua mumtafute mumuoji kabisa ili ijulikane moja. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli anachotaka ni nyashi tu, eiza surgery au original, kwake yeye Harmonize ajali. Kwa hiyo huyu dada anaweza ana fursa hapo ya kuruka na Harmonize. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana hebu geuka kwanza tumuone huyo dada na mkalio wake mkubwa, maana ugonjwa wa makonde tunaujua. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo hii bwana ni Malaika alikuwa ameenda kutoa sadaka kidogo. Malaika alienda kutoa sadaka kwa watoto yatima na ndo huko akazungumzia issue ya Harmonize. So pia vile vile Malaika Cute ukiachana na sakata hilo la Harmonize, ameulizwa kuhusiana na baadhi ya vitu vingine kwamba unafahamu kwamba Malaika bwana alikuwaga katika mahusiano na Ricardo Momo, wamezaa watoto wawili lakini wamekuja wameachana. Sasa Juma Lokole alishawahi kuzungumzia hiyo issue na akasema kwamba hakumbuki wala hajawahi kuona Malaika Cute akiwa ameolewa na Ricardo Momo. Yaani ndoa ya Ricardo Momo na Malaika Cute, Juma Lokole anasema kwamba haijui, haitambui, hajawahi kuona hata picha ya ndoa yao. Kwa hiyo kama vile kwa namna moja au nyingine Juma Lokole amekanusha kwamba kuna possibility kwamba huyu hakuolewa rasmi na Ricardo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini at the end of the day Malaika alivyoulizwa kuhusiana na hiyo issue akasema kwamba huyo Juma Lokole mwenyewe yeye pia hamjui. Yaani huyu Malaika Cute amemkana, amesema kwamba hayo aliyozungumza Juma Lokole baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, Malaika Cute amesema kwamba yeye Juma Lokole hamjui. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Malaika bwana amedai kwamba amfahamu Juma Lokole na amesema kwamba duniani kuna watu wengi siwezi kuwafahamu wote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.